Boniface Mulake Muthama. Boniface Mulake Muthama ni mzee wa huyu mama na ni baba wa huyu mvulana anaitwa Emmanuel. Emmanuel yuko form 4, anafanya mwaka ujao. Huyu msichana huyu anaitwa Papecho, ni candidate, anafanya next year. Hao wote wako form 4. Huyu ni first born, anaitwa Faith, anasomea mambo ya sister, anataka kuwa sister wa kanisa. Na nilimuomba Mungu nikiwa mgonjwa, nikasema Mungu, kwa sababu mimi nimezeeka, chukua mtoto mmoja wangu au anakufanyia kazi kanisani.
Amen.
Nikisema hayo hakuwa sister, lakini wakati nilifufuka hivi nikasema Mungu, kwa sababu mimi na mama watoto tumezeeka, mmoja wa watoto wetu chukua mmoja afanye kazi kanisani, na akamchukua yule.
Amen.
Alafu kuna mwingine hapa, huyu ni last born, ingawa ni mkubwa kuliko wale wengine. Huyu ni last born, yuko form 3. Huyu yuko form 3, atafanya next year but 1. Sina mengi ya kusema. Mimi nimebarikiwa na mambo mengi. Nimebarikiwa na kunyamaza. Naweza kunyamaza mwaka mmoja. Naweza kukaa mwaka mmoja bila kuongea. Naweza kuongea mwaka mmoja bila kunyamaza. Hayo mambo mawili ambayo najua. Mimi ni mwalimu. Nafunza watoto ambao hawajui kuongea. Watoto ambao hawajui tangu tuanze kuwafunza hivi, hakuna siku amewahi niongeleza hivi. Akaniambia mimi naitwa fulani fulani. Kwa hiyo hawajui mimi ni mental handicap. Hata huyu anasomesha naye shule moja. Anafanya mental handicap. Tumefanya college, na tukafanya shule moja. Tulimwambia huyu
Promotion.
Bishop atuombee tuende shule moja. Ingawa ilikuwa shida. Nilikuwa nampigia simu, Bishop tafadhali tuombee tuende shule moja. Ingawa kulingana na serikali na mtundo wa serikali ni vigumu watu wawili kwenda shule, lakini tukachukuliwa. Tukapata barua leo. Huyu alipata ya kwanza. Alafu kwenda kuchukua yake akaniambia, mzee, nimeona nyingine hapa ni kama yako. Nikampigia huyu simu nikamwambia tumepata, nenda mkafanya kazi. Hebu niwaambieni jambo moja. Ukiwa hapa kanisani, usije hapa kanisani kwa sababu huna mahali pa kwenda. Kuja hapa kanisani kwa sababu ni wewe unaamini kuwa hapa.
Yeah.
Na usije hapa kwa sababu ya Simiyu.
Yes.
Usije hapa kwa sababu ya mtu mwingine. Amua kuja kanisani. Na usimuue mtu pale nje na ukimbie uje kujificha hapa. Na usimuue mtu pale na ukimbie uanze kumwambia Simiyu akuombee, Mungu akubariki. Tuseme nilifanya makosa na kufanya makosa nikawa mgonjwa, alafu naanza kumwita bishop aniombee. Ni Mungu gani ataona usalama kwangu na tayari nimemuua mtu? Inaweza kuwa vigumu, si ndio? Okay, sikuwa namjua wakati nilikuwa kitandani. Lakini kuamka hivi nikaambiwa, kuja akaniambia kuna watu walikuja hapa wakakuombea. Nilienda pale Kasarani, lakini nitawaita hao watu waje Kasarani tuombe pamoja nao. Alafu nikaona Simiyu na ule mwingine James, wakaja wawili.
James. MJ.
Tukaanda tukafanya maombi hapo, tukafanya maombi hapo. Lakini wakaniambia hivi, sisi hatumuombei mtu, lakini sisi tunaomba na mwenyewe. Hebu tuombe na wewe. Na muamini Mungu, tuombe na wewe, Mungu atakusaidia. Lakini si wewe umefanya makosa na tukuombee, Mungu akufanyie vizuri. Tangu siku hiyo hata mimi nawaambia walimu shuleni, hakuna siku mtu mhalifu ataombewa na mwingine ama aombewe Mungu aone usalama kwake. Lazima uwe umemwamini Mungu na pengine unafanya vizuri. Ningekuwa nafanya makosa makosa mimi ningekuwa nimeenda. Wakati nilikuwa tayari kwa mgonjwa ulienda, nilianza kuzungumza na huyo nikamwambia, niambie ni sababu gani ilimfanya Mungu nikose kufa? Niambie ni sababu gani ilimfanya Mungu nikose kufa? Akaniambia una mengi ya kufanya hapa ulimwenguni. Kumbe mmoja wapo ni kuja hapa.
Amen.
Mmoja wapo ni kuja hapa.
Hapa.
Kanisani. Na asante sana Bishop.
Asante.
Vile huyu amesema, unless I'm not working, unless I'm not getting anything.
Yes.
Mkiwa na ushirika hapa, mkiwa na jambo la kufanya hapa, nipigie simu hata nitume kama 200 shillings.
Yes.
Na wewe Bishop, kwa sababu nitakutumia, waambia watu Boniface Mulacha wa huko Kambani ametuma 100.
Yes. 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 Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Hebu niwaambieni, jana wakati kama huu, yani saa 6 za mchana nilikuwa na 30,000 na saa 7 za mchana zikapotea zote, nikabaki na 50 shillings, na tulikuwa tumefanya safari ya kuja huku. Nikamwambia huyo, akaanza kuniambia sasa tutaenda na nini? Ungenipatia hizo pesa ni hifadhi. Nikamwambia mtu akiwa katika hiyo hali ambiwi yale maneno unaniambia. Niambie pole, alafu niambie pole, alafu kesho ingine uniambie hayo maneno nataka. Lakini leo nikiwa mgonjwa usiniambie wewe habari shauri yako. Ni huyu msichana mpendwa wangu huyo ambaye sijui ni mama alimpigia akaniambia ndadi, alikuwa mbali huyo. Ndadi, nimesikia kuna jambo, haikuniambia hata kama ni pesa, kuna jambo ambalo imetendeka kwako na ni pole sana. Hata wewe usijali, achana nayo mambo, usijali. Nikasema tu Mungu mpatie msichana sasa ni tiki. Nikasema sasa, kwa hivyo hebu niwaambieni, sikuwa na pesa, lakini kutoka saa 7 hadi saa 12 na asubuhi ya leo mpango wa kuja hapa ulikuwa umehitimika. Hata asubuhi tukakosa ngali mpaka saa 3, tukamwambia tuache kwenda. Akaniambia lazima tuende. Akaniambia nikae mahali, mimi nilikuwa wewe alikuwa anatoka mahali na watoto, mimi nilikuwa nawambaki kujia mahali. Akaja na dereva mpendwa huyu mzuri, wakaja tukapanda safari haraka haraka, hakuna kuwa na jamu, tukaja hapa. Na pengine siku nyingine nitakuja hapa.
Amen. Karibu.
Simiyu mambo Bishop, tafadhali nitafanya hivi. Kwa sababu leo hakukuwa na mchango.
Yes.
Leo hakukuwa na mchango. Hizi pesa ambazo nitapeana leo, utatafuta jambo hapo kanisani ufanye.
Amen. Makofi.
Hii ni 5000.
Amen. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Na Bishop, kwa sababu nilikuwa mgonjwa kaniombea. Ama tukaomba, hebu vile unaniambia, tukaomba. Sasa ningependa tuombe hao watoto wangu wawili ambao wako shuleni wanafanya kesho kutwa mtihani, wafanye vizuri.
Wapite. Amen.
Wakienda nyumbani nitakuja hapa niwaambie, huyo ni ingawa ni mrefu niliko. Niseme asante, asante, asante wote. Kila mtu ana jambo la kufanya. Kwa hivyo utaendelea tu na kutuombea.
Amen.
Asante.
Pigia Bwana Yesu makofi.